Vile vile niwaambie, kwa kweli nimefurahishwa na nimeridhishwa sana na huduma zenu mnazozitoa Kibiti. Kwa kweli mimi ni mtu ambaye ninayekuja mara kwa mara, wakati mwingine wengine wanifahamu, kwa sababu wakati mwingine huwa naendesha gari na majukumu yetu sisi kwetu huko, hasa katika kata zetu, ukiwa dereva basi hata saa 6 ya usiku unaamshwa. Kwa hiyo ninakuja mara nyingi hapa katika kituo kuleta wagonjwa, wakati pale ambapo gari yetu hii ya kituo cha afya zina shughuli nyingine, basi huwaga ninawajibika ninaleta hapa wauguzi. Na niwaambie, ipo siku nimekuja na mgonjwa alijifungulia njiani pale maeneo ya Konsolata, lakini nilipofika hapa wauguzi walimkimbilia, walimhudumia na wakampa huduma iliyokuwa bora. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Rai yangu kwenu kuongeza kasi ya ufanisi wa kazi ili kuboresha afya ya Watanzania na Wanakibiti. Kama nilivyosema, ninaamini wauguzi ni jeshi pekee na lenye watu wengi walio mstari wa mbele katika sekta ya afya. Takribani 60% ya watumishi wote wa afya ni wauguzi. Lakini hapa niseme kama mlivyosema, wauguzi ni jeshi kubwa, na ni kweli. Wale matabibu kama katika jeshi wao ni wachora amani, lakini watekelezaji wa vita ni nyinyi wauguzi. Kwa Kibiti mnatekeleza vizuri, asanteni sana. Kwa mantiki hii, ninaamini mna uwezo wa kufikia azma hii, hivyo tuungane na sekta zingine nchini ili taifa liweze kufikia maazimio yaliyokusudiwa kwa kuweka watu kwenye afya iliyokuwa bora. Na mwisho kuliwezesha taifa la Tanzania kutekeleza majukumu yake kiuchumi na maendeleo, na kama tunavyoamini kuwa afya ni msingi wa maendeleo. Bila ya afya hakuna chochote kitakachowezekana. Na hapa niwaombe vile vile, mkijua nyinyi ni wauguzi, lakini wakati mwingine huwa mnakuwa wagonjwa watarajiwa. Mjue shida ya mgonjwa akiwa nayo na nyinyi mnaijua, na wakati mwingine mkiwa nayo, mkiwa na nyinyi wa shida, basi mnahitajika muhudumiwe kama mgonjwa mwingine. Katika kutekeleza hayo yote, najua mengine yako ndani ya uwezo wenu kama wauguzi na wanachama, na wengine ni ya viongozi mahala pa kazi na serikali kwa ujumla. Serikali yetu itajitahidi kadri iwezavyo kuboresha afya ya wananchi wake na kuwajengea uwezo nyinyi na watu wote wanaohusika katika kuwahudumia wananchi wetu wa Tanzania. Ndugu wauguzi, serikali inatambua umuhimu wa wauguzi katika sekta ya afya. Ninapenda niupongeze uongozi wa Chama cha Wauguzi Tanzania TANA pamoja na wauguzi wote katika kujitoa kwa moyo wa dhati pamoja na kuwa na changamoto mbalimbali mnazokabiliana nazo. Nitolee mfano changamoto ambazo zipo katika maeneo yetu. Sisi mnatuhudumia wengi, tunajua tukifika, ingawa nyinyi mna taratibu za kazi kama alivyosema hapo, lakini mgonjwa kwa kawaida yake akifika atakaye ndo ajione anaumwa sana kuliko wengine. Pengine ndani humo wodini kuna wagonjwa wengine hali zao ngumu kuliko wao, lakini unapomwambia, na wakati mwingine hata mkituambia tufuate utaratibu, basi sisi tunapenda kupotosha utaratibu na hatimaye kuweza kuchukua maneno mengine. Lakini hapa vile vile niwaambie, kwa kweli katika kuwapongeza, tunawapongeza sana. Changamoto zilizokuwepo katika miaka ya nyuma katika vituo vyetu vya kutolea huduma sasa hivi nyingi sana zimepungua. Hata sisi madiwani tunapokaa katika vikao vyetu, kwa kweli siku hadi siku ile namba ya matatizo yanayotokea katika vituo vyetu vya afya, tafasiri yake mnafanya kazi nzuri ya kutuhudumia. Asanteni sana. Hata hivyo, napenda kuwafahamisha serikali imekuwa ikiendelea kuboresha mazingira ya kazi na watumishi wake kadri iwezavyo na itakavyoruhusu. Ninawaomba wauguzi wote wa wilaya ya Kibiti kuwa na subira, pia kutoa ushirikiano, na ninawaomba wauguzi wote wa wilaya ya Kibiti kuwa na subira pia na kutoa ushirikiano wakati wa serikali ikiendelea kushughulikia suala hili la uboreshaji na pamoja na hoja nyingine zilizokwisha wasilishwa. Ndugu wauguzi, ni jambo la pekee kwa wauguzi katika sherehe hii ya mwaka huu kuthamini wajibu wenu na kuwahudumia wananchi na kuzingatia changamoto mnazokutana nazo na wajibu huo. Wote tunajua mikakati iliyopo mbele yetu ya kuwahudumia wananchi pamoja na kutoa huduma katika awamu hii ya awamu ya sita.
Na hapa niwaambie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tunavyoona mfano hapa tulipo katika kituo cha afya, miaka 5 au 6 iliyopita mazingira yake hayakuwa kama hivi leo. Najua mnazo changamoto, lakini serikali yenu sikivu inaendelea kuyafanyia kazi na kuyapunguza siku hadi siku. Na mimi niungane kuendelea kuwaomba muendelee kuwa na subira na muwe na moyo wa kutuhudumia, lakini serikali yenu inaendelea kuwasikiliza. Nimefurahishwa kusikia kauli mbiu yenu ya mwaka 2024 inayosema Nesi a voice to lead, invest in nursing and respect right to rescue global health. Wauguzi ni sauti inayoongoza, wekeza katika wauguzi, heshima, haki na linda afya. Kwa sababu bado mna ushirikiano mzuri ninyi.
Zetu. Lakini kingine tujiendeleze kitaaluma. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo mmevisoma kwenye risala ambavyo nadhani tunaweza tukapatia majibu hapa hapa. Udhamini wa masomo, hilo ni nadhani la mkurugenzi, lakini pia nitaliwasilisha. Udhamini wa masomo, mara nyingi udhamini wa masomo kwa kada mbalimbali inategemea pia na uhitaji wa nini wa halmashauri, inategemea pia na uhitaji wa halmashauri. Kwa hiyo ikitokea unachoenda kukisomea halmashauri inakihitaji, udhamini unakuwaga full funded, yaani utapata udhamini wala utapata nini shida. Lakini ukienda kusoma ni vizuri, unajiendeleza kitaaluma, lakini kama sio hitaji la halmashauri kwa muda huo, ndio maana mara nyingi unapoandika hata barua ya kwenda shule unasema kwa muda wote huo nitajigharamikia
Mwenyewe.
mwenyewe, ili kuondoa zile kelele, bwana oh, mimi nilienda shule halmashauri haikunilipia. Lakini maadamu tunaye mwenyekiti wetu wa halmashauri mzee Mpendwa hapa, nadhani kwenye vikao vyao anaweza akalifikisha akalisemea vizuri kwamba jamani, nilienda kwenye siku ya wauguzi duniani, wanaomba ufadhili wa nini wa masomo, nikaangalia nini cha kufanya.
Kitaaluma katika haki na usawa. Chama cha wauguzi kilianzishwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1971 na kikasajiliwa rasmi tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1972 kikiwa chama pekee cha kitaifa chenye dira na dhamira ya kuimarisha taaluma ya uuguzi na ukunga Tanzania. Tarehe 21 mwezi wa 3 2006 chama kikabadilishwa jina kutoka Tarena, enzi hizo kilikuwa kinaitwa Tarena, na kuwa TANA kwa lengo la kuwahusisha pia EN ambao Tarena haikuwatambua. Lengo la chama cha wauguzi kwa wakati huo na hata sasa, chama kinahakikisha wauguzi wa Tanzania na wanachama wa TANA wanatoa huduma bora ambazo zinakidhi matakwa na mategemeo ya wagonjwa ama wateja wote kwa ujumla. Wajibu wa chama katika utendaji kazi: kukumbushana na kuhakikisha wauguzi wanazingatia miongozo wa utendaji kazi katika taaluma na kama ilivyoelekeza Code of Conduct ya Nurses and Midwife of Tanzania. Kulingana na kulinda na kutetea maslahi ya wauguzi wote kwa mujibu wa sheria na miongozo, kuwa mwakilishi katika kusimamia na kujadili sera na miongozo mbalimbali yenye kuleta tija kwa utoaji wa huduma bora za afya na maslahi kwa watoa huduma.
Sitachukua au kutoa dawa yoyote ninayoifahamu kuwa ina madhara.
Nitafanya kila ninaloliweza kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi. Nitatunza kwa uthabiti siri nizipatazo ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu. Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Pige makofi jamani.